KNCCI umeelezea wasiwasi wake kuhusiana na maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z ambayo yameonekana kukumbwa na machafuko na uharibifu humu nchini. Kulingana na mwenyekiti wa KNCCI katika tawi la Trans Nzoia, Titus Kilong, muungano huo sasa unasema huenda hali hiyo ikawafukuza wawekezaji ambao wamejitolea kuwekeza pakubwa katika taifa hili. Kilong sasa ameeleza ama ameomba serikali kujitolea na kufanikisha mazungumzo baina yake na vijana hao ili kuepuka athari zaidi za maandamano hayo katika uchumi wa taifa.
Unapoangalia hali sasa venye iko, the uncertainties in our economic transformation, hii imefukuza wawekezaji wale ambao wangekuja na kuwekeza rasilimali yao hapa Kenya, na wale wachache ambao wako wanafunga virako, they are relocating elsewhere where the environment is conducive. So we are appealing to our government to embrace dialogue, kwa sababu chanzo cha hii maandamano yote, number one, ni failed promises. Ile wakati wa campaign, hawa GNC na wale wengine mama mboga na bodaboda na walala hoi waliambiwa kwamba serikali kama Kenya Kwanza itakuja kutoa uongozi wa nchi, wata occupy that center stage and stake in the governance of the country. Wakati walipata uongozi, waka resort to recycle the old folks, wale ambao walikuwa ni mawaziri kitambo, wale ambao walikuwa wamefanya kazi kwingineko na wakavuja pesa, tunaona wakarudishwa katika hii serikali. So hao vijana wetu na ule mwananchi wa kawaida wamefeel they have been betrayed on their promises. So hence that sign of discontentment. Kulingana na my observation ni kwamba we have a huge disconnect. Tuko na disconnect kubwa kati ya mwananchi wa kawaida na serikali, ambapo mwananchi wa kawaida ako na sauti ambapo anataka serikali isikize hiyo sauti, na ili hali serikali itaki kusikiza mwananchi wa kawaida sauti yake.